Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza kufika kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza subscribe kwenye video hii hapo chini, hiyo alama nyekundu, na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Leo klabu ya Simba wenyewe wanaweza kasema wameanza na moto mwingine kabisa, ikiwa ni mwaka mpya, mwaka 2022, ndo kwanza tarehe 3 tu, lakini tukumbuke kwamba dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa toka tarehe 16 ya mwezi wa 12, tarehe 16 ya mwezi huu, mwezi wa kwanza, litakuwa likifungwa. Na kwa upande wa Simba wao imeonekana tu kuwa wameachana na Duncan Nyoni, na maswali yakawa mengi kweli kweli kwamba ni nani ambaye anarudi Chama na kadhalika. Sasa hii leo baada ya kumtambulisha afisa habari mpya kabisa wa klabu hiyo Ahmed Ali, ambaye baada ya kutambulishwa tu masaa 4 baadaye akatoka zake huyo na kwenda zake Zanzibar tayari kabisa kuanza majukumu yake ya kazi. Kilichofuata, Simba wakauliza, mpo tayari kwa taarifa kubwa nyingine? Ikawa ni posti ya kwanza ambayo iliwaacha watu wengi sana na maswali. Baadaye wakaposti picha nyingine ya mtu akiwa na mabegi mengi kweli kweli, na hii picha ndo ambayo imezua utata mkubwa sana juu ya ukweli wake, kila mtu akijiuliza ni nani hasa. Na picha hii ambayo mtu kashika mabegi ya kutosha tu mikononi akiwa anashuka kwenye boti na amevaa maski ambayo haionyeshi sura yake halisi kusema ni nani, lakini pia amevaa kofia ya Icon kichwani mwake. Watu wakatafutiza we. Baada ya kuingia maktaba wakakutana na hii picha ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye kavaa hii kofia ambayo imeandikwa Icon kichwani mwake. Basi watu wakaunganisha picha na kusema huyu ambaye amevaa maski, hii kofia kwa kuwa ni ya Chama, basi na huyu atakuwa tu ni Chama, lakini ukweli ni kwamba si Chama. Sasa klabu ya Simba baadaye kupitia app wakaamua kusema kuwa yule ambaye walikuwa amemficha kwenye ile picha akiwa haonekani sura yake halisi ni nani, ni Sharafuddin Shiboub pamoja na Mokolo Tenena, ambao hawa ni wachezaji wawili waliotambulishwa na klabu ya Simba. Hivyo hii picha ambayo inasambaa ikionyesha labda ni Chama kwa sababu kofia zimefanana, haina ukweli wowote, kwa sababu Simba wameamua kutambulisha kwamba wachezaji hawa wawili Sharafuddin Shiboub pamoja na Mokoro Tenena tayari wapo Zanzibar, na huyu mchezaji alikuwa akishuka katika boti kwamba inaonyesha yupo Zanzibar kuungana na wachezaji wengine wa Simba kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Hicho ndicho ambacho nimeamua nikufafanulie ili usiweze kuendelea kuchanganyikiwa na picha ambazo zinasambaa zikionyesha mlinganisho wa kofia na kusema kwamba yule ambaye amefichwa ni Chama. Ukweli ndio huo. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Hii ni Tuzo Online.